Waletwe na upepo wa kisulisuli, waletwe mlima wa moto, waangalie wasichana wetu wawaowe.
Moja la jambo la msingi zaidi kwa kila mwanadamu ni kuwa na uhai, na ndio maana tumeona kila mmoja anapambana kwenye maisha yake ili mradi tu kulinda uhai ambao yeye amekuwa nao. Majanga mengi sana yamekuwa yakiikumba dunia, lakini bado jambo la msingi ambalo watu wamekuwa wakiendelea kulisimamia ni uhai, na inakuwaga inauma sana pale ambapo tunaona wale ambao wanabakia na wengine kuondoka, kuachana kabisa na swala zima la uhai. So hii imekuwa ni kitu ambacho kimeumiza watu wengi sana, lakini kama wanadamu, jambo la uhai ni jambo ambalo tumepewa na Mungu, na ipo siku jambo hilo hilo pia Mungu anaweza kalichukua kutoka kwa wanadamu wake. Tanzania kupitia mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali imepata pigo kubwa sana baada ya moja ya watu maarufu sana kupitia mitandao ya kijamii, mtu maarufu sana aliyekuwa na michango mikubwa sana hapa Tanzania kufariki dunia na kuonekana kwamba hili limekuwa ni pigo kubwa sana kwa Tanzania, mapigo kubwa sana kwa watu ambao walikuwa wakimtegemea. Alikuwa anafahamika kama Gertrude Pangahile Rwakatale, aliyewahi kufanya vitu vingi sana hapa Tanzania na vile vile nje ya Tanzania, akiwa na historia ndefu sana ya maisha yake, na ikiwemo leo siku ya tarehe kama hii ameweza kufariki dunia na kupoteza vitu vingi sana ama ndoto zake nyingi sana ambazo yeye alikuwa nazo. Ni tarehe 20 ya mwezi wa 4 2020, siku ambayo Rwakatale ameweza kufariki dunia na kuacha watu wengi sana kutamaki kwa vitu vingi ambavyo walitamani kuendelea kuvipata kutoka kwa mwanamama huyu ambaye alikuwa ni mtu ambaye anasaidia watu wengi sana, alikuwa ni mtu ambaye amekuwa akiendelea kufanya vitu vingi sana juu ya nchi yake na juu ya watu ambao amekuwa akiendelea kufanya nao. So historia fupi tu ya marehemu ambaye alikuwepo Tanzania, alizaliwa Tanzania na kufanya vitu vingi sana. Marehemu Dr. Gertrude Pangahile Rwakatale ambaye alizaliwa siku ya tarehe 31 mwezi wa 12 1950 na amefariki siku ya Jumatatu tarehe 20 mwezi wa 4 2020, kwa mpaka sasa ambapo ametimiza miaka yake 70. Marehemu alikuwa ni Mtanzania, alikuwa ni mwanachama CCM akiwa mwaka 2007 aliweza kupata uongozi kwa kuteuliwa na rais aliyekuwa kwenye kipindi hicho ambaye alikuwa anafahamika kama Jakaya Kikwete, rais wa Tanzania wa awamu hiyo, ambako kitengo hicho alimchagua mwanamzungumzia Dr. Gertrude Rwakatale kama kuwa ni member of the parliament, unaweza kuzungumzia swala zima la kuwa kama mbunge kwa kipindi hicho. So tayari alikuwa ni mtu ambaye aliingia kwenye siasa kupitia chama cha CCM, alikuwa ni mtu ambaye alipigania taifa lake la Tanzania kwenye uongozi ambao aliupata na kuonekana kwamba alikuwa ni mzalendo zaidi kupitia chama hicho cha CCM. Vile vile tukimzungumzia Dr. Gertrude Rwakatale ambaye alijihusisha zaidi kwenye mambo ya kiroho zaidi, azungumzia alikuwa ni mchungaji ambaye aliamua kuanzisha kanisa lake, na vile alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akiendelea kuhubiria watu mbalimbali juu ya neno zima la Mungu. Kwa hiyo Dr. Gertrude Rwakatale vile vile alikuwa ni mkuu wa kanisa la Mikocheni B Assemblies of God ambalo lilikuwa linapatikana Tanzania. Hili ni kanisa la Kipentekoste ambalo lilikuwa likipatikana Mikocheni, na yeye akiwa kama kiongozi ambaye alikuwa akilisimamia kanisa hilo. Ndani ya mwaka 1987 Rwakatale aliweza kufungua shule yake binafsi ambayo ilikuwa inafahamika kama St. Mary's Group School, ambayo ilikuwa na shule mbalimbali ambazo zilianza kuanzia nursery, nizungumzia ile kabisa watoto wanaanza wadogo mpaka kufikia level ya primary school mpaka kufikia level ya high school, nazungumzia form 5 na form 6. So jina la shule zilikuwa zinafahamika kama St. Mary's School, na mara nyingi tulikuwa tunasikia St. Mary's Mbeya, St. Mary's Dar es Salaam na St. Mary's za sehemu mbalimbali. So mnamo mwaka 1987 ndipo ambapo marehemu Dr. Rwakatale aliamua kuanzisha suala zima la shule na kuona kwamba elimu ni kitu cha msingi sana duniani, elimu ni kitu ambacho tumeachiwa na elimu ni kitu ambacho Mungu pia alikihusia zaidi kwamba kila mmoja ilibidi ipate elimu kama ufunguo wa maisha yake. So alithamini sana kitu ambacho kinaitwa elimu, akaamua kuanzisha shule ili kila mmoja ambaye alikuwa anatamani kusoma angeweza kupata nafasi ya kusoma kwenye shule kubwa kama hizi ambazo zilikuwa zikifahamika kama St. Mary's. Hizi ni shule ambazo zilijipatia umaarufu mkubwa sana kuanzia zilivyoanza mwaka 1987 mpaka leo hii 2020. Shule ambazo tayari zimezalisha wanafunzi wengi sana, ni shule ambazo zimetengeneza vitu vikubwa Tanzania. Shule hizi ambazo kwa ujumla zaidi zilikuwa zinatumia mtaala kabisa wa Tanzania, lakini vile zilikuwa ni shule ambazo zinafundisha wanafunzi kwenye maadili ya kisomo zaidi, lakini vile ya kidini zaidi na swala zima la kiroho. Kama ninavyofahamu, Dr. Rwakatale alikuwa ni mtu ambaye ana swala zaidi ama ni mtu ambaye alikuwa na deal na mambo mazima ya uchungaji. So alikuwa ni mtu ambaye yuko kiroho sana, na jambo la msingi zaidi, hata alivyokuja kuanzisha shule yake hiyo, alitaka shule hii iwe ni shule ambayo inamwamini Mungu, ama wanafunzi wa shule hiyo ni watu ambao wamekuwa wakifunzwa kiroho zaidi, na ikiwa ni watu ambao wamekuwa disciplined enough katika maisha ambao wao wamekuwa wakiishi ndani ya shule hizo ambazo zilikuwa zikifahamika kama St. Mary's. Na ilipofika mwaka 1995, Rwakatale aliamua kuanzisha kanisa lake ambalo lilikuwa linafahamika kama Mikocheni B Assemblies of God. Hili lilikuwa ni kanisa kubwa sana, kanisa ambalo hapa ndiko ambapo tunaona wanamuziki wengi sana nyimbo za Injili walipokulia kiroho. Watu wengi sana waliweza kusali kwenye kanisa kama hili. Kuanzia 1995 mpaka leo hii, hili limeendelea kuwa ni kanisa ambalo linakumbukwa zaidi, kanisa ambalo watu wengi sana waliokuwa wanaishi maeneo ya Dar es Salaam walikuwa wanapenda kuweza kuhudhuria. Kanisa ambalo tunaamini kabisa mchungaji ambaye alielimika Dr. Rwakatale alipata elimu yake ya PhD ambayo ilikuwa inahusisha zaidi na mambo mazima ya swala, mambo mazima ambayo alijifunzia juu ya ibada na kile kitu ambacho kilimfanya mpaka kuwa mchungaji. Elimu hii alipata kupitia chuo cha Moody Bible Institute ambacho kilikuwa kinaonekana ama kilikuwa kinafanya vizuri zaidi na kupatikana mjini Chicago. So ni mtu ambaye tayari alikuwa sio tu mtu ambaye yuko kiroho, lakini alikuwa ni mtu ambaye alisomea zaidi na alikuwa ni mtu ambaye ana taaluma kubwa sana juu ya mambo mazima ya kiroho. Alianza kuongoza kanisa lake hilo la Mikocheni B mpaka siku ambako alipofariki siku tarehe 20 ya mwezi wa 4 2020, akiwa bado ni mtu ambaye alikuwa ni mchungaji, akiwa bado ni mtu ambaye aliongoza wanakondoo zake mbalimbali kupitia kanisa la Mikocheni B, na akiendelea kuwa ni mlezi mkubwa sana wa wanamuziki mbalimbali wa nyimbo za Injili, na akiwa vile vile ni mtu ambaye amekuwa akiinua watu wengi zaidi. So Rwakatale alikuwa ni mchungaji, alikuwa ni mwanzilishi wa shule na alifanya vitu vingi sana, lakini moja kitu ambacho vile vile tutoweza kabisa kumsahau marehemu Dr. Rwakatale alichokifanya, alikuwa ni mtu ambaye anaamini zaidi kwenye kusaidia watu. Kama anavyofahamu, alikuwa ni mtu wa dini zaidi, lakini vile vile aliamini sana kwenye swala zima la utoaji. Rwakatale 2006 aliamua kutengeneza kituo chake cha watoto yatima ambacho kilifahamika kama Bright Future Orphanage Center, ambacho kilikuwa kina watoto takriban 700 ambao yeye aliwaingiza ndani na kuwatumia watoto hao na kuwasaidia ili watoto hao baadaye waweze kuwa na maisha mazuri zaidi. Watoto wengi sana ambao walikuwa ni yatima walipata nafasi ya kuishi kwenye kituo hicho ambacho Dr. Gertrude Rwakatale alikianzisha mwaka 2006 mpaka leo hii bado kikiwa ni kituo ambacho kimeendelea kubeba watoto wengi sana. Kituo hicho ambacho misaada mingi sana ambayo ilikuwa inaonekana kipesa ilikuwa ikitokea kwa watu mbalimbali wakiwemo waumini wake ndani ya kanisa lake ambalo lilikuwa linafahamika kama Mikocheni B Assemblies of God. So alikuwa ni mtu ambaye tayari alitafuta sehemu mbalimbali za kutengeneza misaada, sehemu mbalimbali ambazo yeye angeweza kusimamia nazo ili kusaidia tu watoto yatima, na kuonekana kwa ni mtu ambaye alikuwa na huruma nyingi sana katika watu mbalimbali na mahususi zaidi kusaidia wale watu ambao walikuwa na uhitaji na hawakuweza kabisa kupata. Na Dr. Gertrude Rwakatale alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walisimama na yatima na kuwasaidia na kuwanyanyua mpaka leo hii akiendelea kukumbukwa kwamba alikuwa ni mtu ambaye akiwa anasaidia sana yatima na kutamani yatima uishi kama maisha ya watu wengine ambao walikuwa na wazazi wote wawili. Na lengo la kituo chake hichi ilikuwa ni kuanzisha kama kuwatengenezea maisha mazuri kielimu, ilikuwa ni kuwafanya wanafunzi hawa ama watu ambao watakuwa wanaishi ndani ya kituo hicho waweze kuishi maisha mazuri zaidi. So Rwakatale kiujumla alikuwa ni mama ambaye alilea watu ambao walikuwa ni wa kiroho zaidi. Alikuwa ni mama kwa sababu tayari alikuwa na watoto wake, alikuwa vile vile ni mama ambaye aliamua kujidhatiti na kuingia kwenye siasa mnamo 2007 na kupigania chama chake cha CCM na kuhakikisha kabisa alileta ushindi mkubwa sana ama aliipigania taifa kupitia ubunge ambao yeye alikabidhiwa pamoja na rais wa awamu ambayo alikuwa anafahamika kama Jakaya Mrisho Kikwete. Ni vitu vingi sana ambavyo alivifanya ambavyo kwa pamoja siku kama leo imekuwa ni majonzi mengi sana ambao watu wengi wakikumbuka vitendo ambavyo alivifanya, kuanzisha shule mbalimbali ambazo zilikuwa zikisaidia wanafunzi mbalimbali kwa kuza kwenye kiroho zaidi na kuwafanya wanafunzi hao wajengeke vizuri kimaadili, lakini vivyo kuwasaidia watu mbalimbali waliokuwa na uhitaji na kuongoza Ambayo alikuwa anaonekana kama ni mchungaji mkuu kabisa katika kanisa ambalo yeye alikuwa akilianzisha. Marehemu mpaka sasa sababu ya kifo chake kijaweza kutangazwa rasmi kabisa, lakini taarifa ya kifo ambacho imesambaa sana kupitia mitandao ya kijamii na kuguswa na watu wengi zaidi ilipatikana siku ya leo tarehe 20 mwezi wa 4 asubuhi kabisa, baada ya mitandao ya kijamii kuonekana kuwa na huzuni kubwa sana ya kufahamu kwamba imepoteza mtu mkubwa sana, mtu maarufu, mtu ambaye alikuwa ni nguzo kubwa sana ya Tanzania, mtu ambaye alikuwa ni msaada mkubwa sana na ni mtu ambaye paka kesho ataendelea kufikiriwa kama huenda asingekuwa na nafasi ya kuweza kuondoka siku kama leo, kwa sababu tayari watu wengi sana walikuwa wanaendelea kumhitaji kama mama, wengi walikuwa wanaendelea kumhitaji kama mtu ambaye angeendelea kuwasaidia zaidi kimaisha. Rwakatale ameacha watoto ambao alikuwa anawalea kama yatima, kituo chake ambacho kilikuwa kinafahamika kama Bright Future Orphanage Center, kituo hicho ambacho alikuwa kikisimamia na kukihudumia. Machozi ya Watanzania, machozi ya watu wengi sana ni kulilia nani ambaye atakuwa anaendelea kumfanya vile vitu ambavyo Rwakatale alivifanya, kuwa mwanzilishi wa shule, kuwa ni mtu ambaye alifikiria kusaidia watu mbalimbali wenye uhitaji, kuwa ni mama ambaye vile aliingia kwenye siasa na kupambana vilivyo mpaka pale ambapo muda wake ambapo uliweza kuishia. Yote haya ni vitu ambavyo maswali yamekuwa yakiendelea kuzunguka kwa Watanzania mbalimbali, maswali yamekuwa yakiendelea kuzunguka kwa watu wengi zaidi kutamani kufahamu, watu wengi sana wakiwa wanalia kusikiliza vitu gani ambavyo marehemu alivifanya, na mwisho siku kuonekana huenda tumepoteza kitu kikubwa sana, mangome kubwa sana, ama mtu ambaye alikuwa na msaada mkubwa sana kwa hapa Tanzania. Hii ni historia fupi tu ya marehemu ambaye aliishi katika maisha yake yote. Ukitathmini, ni mtu ambaye alikuwa ni mkweli zaidi, ni mtu ambaye alikuwa na upendo mkubwa sana, na ni mtu ambaye alikuwa anamjua Mungu zaidi. Yote haya ni kwamba Mungu yeye ndio mtu ambaye ameyapanga, na kama ni Mungu aliyotoa uhai, basi ni Mungu pia anaweza akautoa uhai wake pia. So marehemu tayari anafahamika kama ni mtu ambaye alitengeneza historia kubwa sana katika maisha yake, na hivi ndivyo ambavyo sisi kila siku tutaendelea kuishi kumkumbuka Dr. Gertrude Rwakatale kama miongoni mwa watu ambao walikuwa ni ngome kubwa sana katika nchi yetu hii ya Tanzania. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki Rwakatale, na yote tunaweza tukasema ni rest in peace Dr. Rwakatale ambaye alisaidia na kupambana vilivyo sana na kuiongoza ngome na nchi nzima hii ya Tanzania kiroho, kimwili na kila kitu mpaka siku ambayo alikufa, siku ya tarehe 20 ya mwezi wa 4 mwaka 2020.